Ile sura ya 18, Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 kuanzia ule mstari wa 30. Hii ni habari ambayo inamhusu nabii Eliya pamoja na manabii wa Baali pamoja na Israeli wote kwa ujumla. Na ilifika mahali Israeli walikuwa wamemwacha Mungu, wakaelekea Mabaali na mastoreshi yao, wakawa wanategemea kupata riziki zao kupitia kwenda kwa waganga. Walikuwa wanategemea biashara zao kuperform vizuri kupitia ramli na vitu vinavyofanana hivyo, lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. Lakini maandiko yananiambia ndipo akatokea Eliya Mtishbi mgeni wa Gileadi, akamwambia Ahabu, nikusanyie Israeli wote. Kwa Israeli wakakusanywa, lakini pia wakakusanyika na manabii wa Baali katika mlima unaitwa Karmeli. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye nabii Eliya akawaambia manabii wa Baali kwamba kila mmoja ajenge madhabahu, alafu akaleta sadaka ya kuteketezwa ambayo ni ng'ombe wawili, mmoja alikuwa wa wale wa upande wa pili na mmoja alikuwa wa kwake. Akamwambia kila mmoja ajenge madhabahu na kisha amuite Mungu wake. Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiyo Mungu wa kufuatwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakatangulia manabii wa Baali, wakajenga madhabahu yao, wakaweka na yule sadaka wa kuteketezwa ambaye alikuwa ng'ombe, wakamkatakata wakamweka. Biblia inasema wakamuita Mungu wao kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka adhuhuri, Mungu wao hakujibu. Eliya akawauliza, je, mumwamshe? Yamkini labda amesafiri au anashughulika, mwamsheni Mungu huyo. Wakajikatakata mpaka kwa nyembe damu zitoke, lakini Mungu wao hakutokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akaja Eliya sasa akaambia, ni zamu yangu jioni, wakati wa jioni kabisa. Kumbuka wa jamaa tangu asubuhi mpaka jioni kitu hakijatokea, lakini Eliya sasa anakuja jioni. Hebu sema jioni. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuja jioni, jioni maana yake ni mwishoni sana. Ni mwishoni sana. Kumbuka tujifunza jioni huwa inaleta kwanza, jioni ni wakati wa kutatanisha kwa sababu kuna giza, kuna matumaini. Lakini kwa mtu mwenye imani, hiyo jioni inaweza kuleta asubuhi, inaweza kuleta jambo jipya zuri na ukaenjoy maisha yako. Kwa hiyo unamuona Eliya yeye jioni, wakati wa jioni hakuna matumaini, akaijenga madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi tumeijenga madhabahu ya Bwana tangu tulivyoanza tarehe 1. Kwenye akili yako weka hiyo kwamba nilijenga wakati nakucha, nilikuwa najenga. Biblia inasema pandeni mlimani mkakate miti muje kuijenga nyumba ya Bwana. Maana yake sisi tulikuwa tumepanda mlimani kwenda kuikata miti. Tulikuwa siku 30 tunakata miti, tunakusanya material, tunakusanya maarifa, tunakusanya vitu vitakavyotusaidia kwenda. Ndiyo maana yale maarifa uliyoyapata usiyaweke kwenye daftari, usiyafungie ndani ya daftari, yaanze kuyatafakari, yakupe jambo jipya, yakupe kitu kipya ndani ya hiyo tafakari yako, kuna jambo litazaliwa. Kwa hiyo tumeleta material mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kiwanda huwa hakiwezi kutoa product kama hakina malighafi. Kwa hiyo tulikuwa tunakifanya ni kuweka malighafi ndani, alafu sasa Roho Mtakatifu ambaye ndiyo kiwanda aweze kuprovide, aweze kutengeneza, kutoa malighafi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukikaa vizuri na ukajiweka vizuri, leo kuna moto utawakwa ndani yako usio wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu tayari umekwiva, kwa sababu tayari uko tayari. Kumbuka wanafunzi wa Yesu Kristo walikaa miaka 3.5. Biblia inasema baadaye walivyokuwa wamekamilika wakaambiwa msitoke humu mjini mpaka mvikwe uwezo utakao juu. Na tunaona walipopokea moto walienda moja kwa moja na hawajai kurudi nyuma mpaka wakaimaliza kazi yao. Maana yake ni nini? Kwa sababu walikuwa na malighafi, walikuwa na material, walikuwa na vitu. Nataka kumwambia mtu mmoja mahali hapa, kile ambacho umekipata ndani ya siku 30 kisibaki tu hakijafanya kitu kwenye maisha yako. Na ili kifanye kitu kwenye maisha yako lazima kiwashwe moto. Kuna moto lazima uwake, na hautanyamaza kimya wala hautatulia.
Maana yake nini? Ndani yako utakuwa unasumbuka. Kwa nini? Kwa sababu ninayo maarifa, kwa nini sianze biashara? Ninayo maarifa, kwa nini sifanye kitu hiki? Ninayo maarifa, kwa nini sifanye hivi? Kwa hiyo ndani yako hautatulia. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kitakuwa kinakusumbua ndani, na si mwingine ni Roho Mtakatifu. Leo ufungwe moto kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo nifungwe moto wa Roho Mtakatifu. Sema leo nifungwe moto kwa damu ya Yesu. Na ukifungwa moto maana yake utaenda kama ambavyo kile kifaa cha wanasayansi kinafungwa moto chini, kwa kadri kinavyoungua ndivyo kinavyoenda kwa kasi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Leo mtu mmoja afungwe moto kwa jina la Yesu. Hebu sema nafungwa moto leo kwa jina la Yesu. Unaona baharini unaweza kuona mtumbwi, hauwezi kwenda kama hauna mota. Ndio maana wanapoweka mota wanaiwasha mota afu mtumbwi unakwenda. Kwa nini? Kwa sababu kuna mota. Leo ufungwe moto kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mota ifungwe ndani yako ili ikupeleke kwenye yale mafanikio yako, ikupeleke kwenye ule ushindi wako kwa jina la Yesu. Hebu nisome haya maandiko sasa ambayo yatatupa kitu cha kuweza kufanya basement. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 mstari wa 30. Itasoma hadi ule mstari wa 38. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana. Hebu sema akaitengeneza madhabahu ya Bwana. Hebu sema akaitengeneza madhabahu ya Bwana. Biblia inasema akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12. Hebu sema Eliya akatwaa mawe 12. Haya mawe anayeyatwaa mawe 12 sawasawa na hesabu au idadi ya kabila 12 za wana wa Israeli. Unaona, lakini yeye amechukua mawe, lakini ndani ya akili yake maana yake yale mawe 12 maana yake ni kabila 12. Kwa hiyo yeye kwenye ulimwengu kwa namna ya rohoni haoni mawe, anaziona kabila 12. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake lazima uone zaidi ya kuona. Yaani usione tu ilikuwa ni mafundisho mazuri, lakini uone nini kilichoko nyuma ya haya mafundisho. Lazima uone hivyo. Kwa hiyo unamuona Eliya yeye akachukua mawe 12. Hebu sema akachukua mawe 12 sawa sawa na kabila za wana Israeli. Unaona, kwa hiyo hawa mawe 12 yanafananishwa na kabila 12 za wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 32, naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Hebu sema naye akajenga madhabahu hiyo kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Maanake alikuwa anajenga kwa jina la Bwana, sio kwa jina lake, sio kwa udhaifu wake, sio kwa utakatifu wake, kwa ajili ya Bwana. Maanake alikuwa anajenga kwa ajili ya Bwana. Hakuwa anajenga kwa ajili yake wala familia yake wala mtu awaye yote. Alikuwa anajenga kwa ajili ya Bwana. Hebu sema najenga kwa ajili ya Bwana. Sema nilijenga kwa ajili ya Bwana. Vizuri sana. Akafanya mifereji kama wa vipimo viwili vya mbegu. Maana yake akazika ile mifereji, maana yake ilikuwa mirefu kama vipimo vya mbegu. Maana yake alienda chini. Maana yake alienda chini. Sio alibaki juu, alienda chini. Kuchimba sio jambo jepesi. Ulienda chini. Hapa tulikuwa tunakwenda chini. Ndio maana ulikuwa unaona mzigo mzito, tunakwenda chini, tunajenga msingi, tunaenda chini zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vizuri sana. Ehe, ukizunguka madhabahu. 33. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akafanya mara mbili. Akasema fanyeni mara mbili, wakafanya mara ya pili. Akasema fanyeni mara ya tatu, wakafanya mara tatu. Sasa unaona mapipa, anaongelea mapipa manne ya maji, alafu wakafanya mara ngapi?
Mara tatu. Maana yake wakakupua mkupuo wa kwanza manne, mkupuo wa pili manne, mkupuo wa tatu manne. Maana yake idadi yake yanakuwa ni mapipa 12, sawasawa na idadi ya wana wa Israeli. Maji kimsingi tafasiri yake ni kusafisha, ni kuosha, ni kusafisha. Maana yake alikuwa anazitakasa kabila yale mawe au wale watu walikuwa wamewaweka, maana yake alikuwa anawatakasa mbele za Bwana, alikuwa anawatakasa mbele za Bwana. Kwa hiyo maji ilikuwa ni utakaso, lakini namna nyingine maji ni Roho Mtakatifu, ni simbo ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema aliye na kiu na aje kwangu anywe maji, nami nitampa maji yakibubujika chemchemi za uzima ndani yake. Aliyasema hayo kwa habari ya Roho Mtakatifu, maandiko yanasema. Kwa hiyo maji ni maanake usafi, lakini pia maji kwa maana ya kwamba Roho Mtakatifu akawa amewaatamia, amewafunika kwa ajili ya kuwasha moto. Maana kuna uhusiano wa Roho Mtakatifu aliye ndani yako na mawazo ya Mungu aliyoko mbinguni. Kumbuka Roho Mtakatifu huchunguza mafumbo ya Mungu. Maana yake anaweza kuchunguza akajua Mungu anawaza nini na akatupasha habari zake. Maana yake kuna connection katika hii madhabahu. Hii madhabahu ilikuwa na connection. Ilikuwa sio madhabahu tu tupu, lakini ilikuwa na mawasiliano, ilikuwa na connection fulani fulani ambazo zilikuwa zimeunganika vizuri sana. Ule mstari wa 34 akasema fanyeni hivyo mara ya pili, wakafanya mara ya pili. Akasema fanyeni mara ya tatu, wakafanya mara ya tatu. 35 yale maji yakazunguka madhabahu, akaufanya mfereji maji, akaujaza mfereji maji. 36 Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Abraham na Isaka na Israeli, na ijulikane leo kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli. Ijulikane kwamba wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Anasema ijulikane leo nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Nimeomba kwa neno lako. Nimekuwepo siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu mpaka leo kwa neno lako. Nimekuwa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, wiki ya tano kwa neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sasa lithibitishe neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, ikafanyika miujiza mingi ya kupita kawaida kwa mikono ya Paulo. Mungu akilithibitisha lile neno. Mungu akilithibitisha lile neno. Maana yake nini? Lile neno ambalo Mungu ameruhusu ulisikie kwenye masikio yako tangu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, ni wakati Mungu alithibitishe. Usikae usinyamaze kimya. Mwambie Mungu lithibitishe lile neno, lianze kuwa hai, lianze kufanya kazi ndani yangu, lisibaki tu kawaida, lakini lianze, lichochele neno, jambo lianze kutokea, kitu kitokee kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 6 mstari wa 63 anasema hivi, roho ndio itiyo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya ninayowaambia ni roho, alafu tena ni uzima. Kumbe maneno ni roho. Maana yake kumbe tayari yale maneno uliyoyapata ni roho. Ile roho sasa iliyo nyuma yale maneno iamshwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake inapoamshwa, maana yake moto unapokuja ile roho inaamka. Bwana Yesu asifiwe. Inapoamka hauwezi kutulia kimya, hauwezi kunyamaza kimya. Kwa nini? Kwa sababu roho imeamshwa. Ndio maana unaona Petro, baada Petro Yesu alipokufa, kwa sababu aliyasikia maneno ya Bwana, alisikia mafundisho ya Bwana na alielewa vizuri kabisa na akamuelewa Yesu. Ndiyo maana alikuwa tayari kujitoa kimasomaso kumfuata Yesu wakati amekamatwa. Maana alikuwa amemuelewa Yesu, maana alikuwa ameelewa kile ambacho amefundishwa miaka 3.5. Lakini unaona Yesu alipokufa, Biblia inasema alirudi kwenda kuvua samaki. Unaona alienda kuendelea na biashara yake ya zamani. Kwa hiyo ukikaa tu na hakuna ile roho haijaamshwa, maana yake utarudi kwenye mahame yako, maisha ya kawaida kabisa, kubangaiza yule yule. Unasahau kabisa kama kuna siku 30 Mungu aliachilia moto ndani yako, aliachilia madini ndani yako, aliachilia means ndani yako, unakuwa umesahau kabisa. Kwa nini? Kwa sababu nyuma ya neno kuna roho.
Anasema maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Sasa hii roho ili itende kazi inatakiwa iwashwe moto. Pywa! Moto unapowaka hauwezi kutulia kimya. Ndiyo maana sasa unamwona Petro anatokewa na Yesu, anavua samaki, ameacha wito kabisa, amerudi kwenye maisha yake ya kawaida. Baadaye ndio Yesu akasema naye, akamwambia hivi, baadaye akamwambia basi okay, msitoke hapa mjini mpaka mvike uwezo. Najua kwa nini hamwezi kuperform vizuri. Maandiko yanasema siku ya Pentecost walipojaa moto, Petro alitoka. Maana yake nini? Hakuogopa tena. Kwa nini hakuogopa tena? Kwa sababu kuna kitu kinamsukuma, kuna moto umewashwa nyuma yake, unamwambia go go go, nenda. Leo moto uwashwe kwa jina la Yesu. Huu moto ukiwashwa utaenda hata kama hutaki, utaenda tu. Hakuna kuchoka, hakuna kuzimia, hakuna kuona hali ni ngumu, hakuna hali ngumu yoyote. Ndio maana unaona jamaa walitoka wakahubiri Injili, hawaogopi chochote. Haimaanishi kwamba mwanzoni kile ambacho walikuwa wamekiogopa kimeondoka, kipo, ila kwa sababu kuna moto. Herekapo ya mandiro. Moto uwashwe ndani yangu kwa jina la Yesu. Natamani leo moto uwashwe ndani ya mtu mmoja kwa jina la Yesu. Moto uwashwe ndani ya binti mmoja kwa jina la Yesu. Nasema moto uwashwe ndani yako, alafu usinyamaze kimya, uendelee kuwaka. Rokoposheteria mandaraba. Biblia inasema hivi, andiko huwa, roho huisha. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili, rokoposheteraba irahataramandoromoshitiria makapa, hautabaki kama jinsi ulivyo. Leo kuna jambo Mungu anataka kulifanya. Sura ya 3, Wakorinto wa pili sura ya 3 ule mstari wa 6. Wakorinto wa pili sura ya 3 ule mstari wa 6 anasema, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya. Ndiye aliyetutosheleza, ametutosheleza. Kumbe Biblia inasema si kwamba twatosha kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Bwana. Kumbe hatuwezi kwenda mpaka tutoshelezwe. Sema leo nitoshelezwe kwa jina la Yesu. Anasema naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, kuwa wahudumu maana kulitumikia agano jipya, maana kufanya jitihada kwa ajili ya kuleta mafanikio kadha wa kadha. Wahudumu wa agano jipya, si kwa andiko bali kwa Roho. Hebu sema si kwa andiko bali kwa Roho. Sema si kwa andiko bali kwa Roho. Maana andiko huua bali Roho huisha. Sasa neno likibaki kuwa andiko tu unakufa. Kwa sababu unakufa kwani una vitu vingi hapo huwezi kuvifanyia kazi. Maana hujui pa kuanzia. Lakini maandiko yanasema Roho ndio inafanyaje? Roho huisha. Maana yake tunamhitaji Roho Mtakatifu aingie ndani yetu tu ili ahuishe. Maana yake ayafanye kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu, roho yangu iwashwe moto leo. Sema kwa jina la Yesu, akili yangu, nafsi yangu iwashwe moto leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa leo nataka tuwashe moto, kuwasha moto kwenye madhabahu yako. Leo madhabahu yako lazima iwake moto. Kuna moto lazima uwake kwenye madhabahu yako. Hebu sema amen. Nzuri sana. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 10. Samueli wa kwanza ile sura ya 10. Samueli wa kwanza ile sura ya 10. Kuanzia ule mstari wa kwanza anasema hivi, Samueli wa kwanza sura ya 10 kuanzia ule mstari wa kwanza. Nitasoma ule mstari wa kwanza, alafu nitakwenda kusoma mstari wa 6, alafu nitasoma na mstari wa 9. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta. Hebu sema ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta, akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukupaka mafuta uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli, juu ya watu wake Israeli? Nawe utawamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa kutoka katika mikono ya adui zao.
Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Hebu sema uwe mkuu juu ya urithi wake. Pointi yangu iko hapo, kuwa mkuu juu ya urithi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hauwezi kuwa mkuu juu ya urithi wa Bwana mpaka umepewa mafuta. Kuna mafuta yako juu yako ya kusaidia kuvishikilia vile ambavyo umetawazwa uvirithi. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ya 8, Zaburi sura ya 8, Zaburi sura ya 8 nafikiri mstari wa 6, anasema umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako. Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako. Maana yake mwanadamu ni mrithi. Tulikuwa tunajifunza ili tuweze kurithi. Biblia inasema nimewaweka katika mkono wa Mungu kwa neno la neema lenye kuwajenga, lenye kuwajenga na kuwapa urithi hao walio miongoni mwao waliotakaswa. Kuwapa urithi. Maana yake Mungu anataka kukupa utajiri wa mataifa. Maana yake Mungu anakupa urithi, lakini ili akupe urithi, maana yake lazima akutawaze, lazima akupake mafuta. Tunamwona Sauli anapakwa mafuta ili awe mkuu juu ya watu wake na awe mrithi wa Bwana, awe mrithi wa Bwana. Hebu sema leo niwe mrithi wa Bwana. Hebu sema leo nipakwe mafuta niwe mrithi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa mafuta yakiwa juu yako, kwanza yanakupa uwezo wa kumiliki. Maana yake yanakupa stamina, yanakupa uwezo, lakini pia yanakufanya wewe uwe mrithi. Mbali tu ya kumiliki, lakini unakuwa mrithi. Maana yake kuvirithi vyote ambavyo watakiwa uvirithi, sawa sawa na neno la Mungu lisemavyo. Lakini pia mafuta yakiwa juu yako, mstari wa 6, Roho wa Bwana atakujilia. Roho wa Bwana ndiyo mafuta yenyewe. Roho wa Bwana ndiye mafuta yenyewe. Anasema Roho wa Bwana atakujilia juu yako, atakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Maana yake nini? Roho Mtakatifu au mafuta au upako unaweza kumgeuza mtu immediate, ukageuzwa. Ukageuzwa. Maana yake kuna namna ya kugeuzwa, kuna namna ya kubadilishwa, kuna namna ambayo una turn around, maana yake unageuka. Maana yake ulikuwa unaenda kwa kushindwa, ghafla sio anayeshindwa tena. Ulikuwa unajificha ficha, ghafla sio anajificha tena. Ndiyo maana Petro hakuogopa, aligeuzwa ghafla. Yule ambaye anaogopa hakuogopa tena. Yule ambaye alikuwa anajificha hakujificha tena. Alikuwa tayari kusimama mbele na kuambia watu kwa habari ya Yesu. Hebu sema leo nigeuzwe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mafuta ya Roho Mtakatifu yakiwa juu yako unageuzwa. Hebu sema nageuzwa leo. Sema nageuzwa leo. Sema nageuzwa leo kwa jina la Yesu. Sema nageuzwa leo kwa jina la Yesu. Ule mstari wa 9, ule mstari wa 9, ule mstari wa 9, ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile. Hebu sema naye Mungu akamgeuza moyo. Tunaona moyo wa Sauli unageuzwa tayari kwa ajili ya majukumu mapya, tayari kwa ajili ya kumanage nafasi mpya, tayari kwa ajili ya kujiposition kwa nafasi mpya. Leo Mungu ageuze moyo wako, uwe tayari kuingia kwenye zile channel za kibiashara, channel za ushindi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Rekapo ya tarabatorobo. Unisaidie wakati unaendelea kuandika, lakini uwe active. Roho Mtakatifu anapenda moyo utibuliwe. Ukiutibua moyo wako kuna kitu kinaingia. Usiwe serious. Siko hapa tuwe serious. Mchungaji nakusikiliza niko serious. Usiwe serious kwa sababu najaribu kutengeneza atmosphere ili kwamba moto wake.
Amen.
Sikiliza, ukitaka mkaa wake kuna vitu lazima uweke.
Amen.
Kama unanibishia kaulize wanaopika. Nenda wewe kipya kichwa, kaweke tuwe kana kibibiti chako pale cha shilingi 500, cha shilingi 200, washa kacha hii. Kwacha utakimaliza moto haujawaka.
Amen.
Watakwambia hatufanyaji hivyo, tunachukua manailoni kwanza, Tunachukua vijiti vijiti kwanza. Ndio maana leo hii unaweza kwenda dukani, ukaenda sehemu kuna wanakwambia hivi ni vijiti, ni kuni za kuwashia moto. Maana yake nini? Kwamba kumbe kuna kitu lazima kiwepo ili moto wake. Najaribu kuweka kitu ili moto wake kwa jina la Yesu. Hebu sema leo na waka. Reka roko poshapa. Leo kuna mtu mmoja atawaka.
Amen.
Unajua Mungu anaweza kuleta jambo kwa ajili ya mtu mmoja.
Amen.
Ukumbuke Mungu hatafuti wingi, anatafuta mmoja.
Amen.
Anasema anatafuta mmoja. Ni nani atakayejionyesha? Nani atakayekuwa tayari ili alijenge boma? Haangalii 10, haangalii 20, anaangalia mtu mmoja. Kwa hiyo Mungu anaweza kusababisha siku 30 ili ampate mmoja. Oh, ni yule ndio mmoja. Jiposition kwa jina la Yesu. Usiangalie hali yako ilivyo, mazingira yako yalivyo, lakini sema yule mmoja anayetafutwa lazima ujionyeshe. Jionyeshe ndio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anachagua basi anakukuta wewe, alafu mnakwenda pamoja. Haleluya. Leo kuna mtu anawashwa moto, alafu anapanda juu namna hii. Rekapo yama. Hebu sema leo nawashwa moto kwa jina la Yesu. Sema leo nawaka. Sema leo nawaka. Leo kuna mtu atawaka. Nasema leo kuna moyo utawaka. Nasema leo kuna kipawa kitawaka. Nasema leo kuna mtu ambaye amelazwa miaka mingi, unakwenda kuwaka kwa jina la Yesu. Rekapayataramandorobo. Kuna watu ambao wako walivyo kwa sababu wamejifanya kuwa walivyo.
Kabisa.
Usikubali, usiwaze mambo hutokea tu. Mambo husababishwa.
Amen.
Lazima usababishe jambo. Usipowaka wewe na waka mimi.
Amen.
Rekapayandorobo. Eti unajua naona aibu. Wewe una aibu, wewe ukiona aibu na waka mimi. Lazima mtu awake leo.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Sema leo nawaka moto. Sema leo nawaka moto. Sema leo nawaka moto. Luka sura ya 12 mstari wa 49. Luka sura ya 12 mstari wa 49. Naenda haraka haraka kwa sababu muda wangu hautoshi. Luka sura ya 12 mstari wa 49. Mstari wa 49. Reka posha tata. Luka sura ya 12 mstari wa 49. Nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini litakalo zaidi? Yesu anasema nimekuja kutupa moto. Sasa moto unapotupwa lazima kuwa kuna kichaka.
Amen.
Narudia tena. Manake moto unapotupwa lazima kiwepo kichaka.
Amen.
Kikiwa hakuna kichaka maana yake hauwezi kuwaka. Sasa mimi ndio kichaka.
Amen.
Rekapo ya naraba. Manake lazima moto uwake pia.
Amina.
Alafu mambo yanaanza kutokea. Anasema moto ukishakuwaka nini nitakalo? Manake nitakalo ni mavuno. Manake nitakalo ni upenyo. Manake nitakalo ni kuona badiliko. Manake nitakalo ni kuona wasioweza wanaweza, wasiokimbia wanakimbia, wasiotembea wanatembea. Nasema moto uwake kwa jina la Yesu. Lisilowezekana litawezekana safari hii kwa jina la Yesu. Ile njia ambayo haijawahi kupitika itapitika saa hii kwa jina la Yesu. Sema safari hii njia yangu inapitika. Sema safari hii njia yangu inapitika kwa jina la Yesu. Hebu sema amen.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuona moto umetupwa duniani. Maana yake Roho Mtakatifu yuko duniani sasa hivi. Yupo mpaka sasa hivi tunapoongea yupo. Ni wewe tu kujisogeza. Jimwagie petroli.
Amen.
Hey! Jimwagie petroli, pita kwenye ule moto utakamata pyua. Alafu sasa uzuri wa petroli maana yake nini? Yoyote ukimkuta yeye anakamata moto.
Amen.
Ndio maana utaona kuna jamaa walikuwa wanatabiri, alafu jamaa kwa sababu amejiweka petroli, ukiangalia ile Samueli utaona alipokutana nao tunaye akatabiri.
Amen.
Maana yake nini? Akawaka petroli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahala fulani Sauli akiwa mfalme aliwatuma watu wakamkamata Daudi. Daudi alikuwa ameenda kwa Samueli. Biblia inasema wakiwa kule Ramoth nani panaitwaje? Panaitwa okay, jina nimesahau kidogo. Biblia inasema alipofika pale Wale jamaa waliotumwa kwenda kumkamata walipofika tu kwenye lile eneo hawajawakamata, wakaanza rekahandoromosheteria mandalaba irokopo yataraba. Sauli akasema mbona nimetuma jamaa wa Wayahudi? Wakatumwa wengine wakanena nao, wakatumwa wengine wakanena nao. Akasema msinichezee, nakuja mwenyewe. Akaenda naye akanena na yeye mpaka anavua nguo kwa jina la Yesu. Kwa nini? Amekamata moto. Leo nasema hivi, ukijaa moto anayekuja anakamata moto. Oh, mteja akija anakamata moto. Oh, nasema mchawi akija anakamata moto. Kwa nini? Kwa sababu sio ni nayo. Yes. Maanake panaitwa nayos, maanake ni sehemu ya kukamatia moto. Leo na kuingiza nayos yako kwenye ulimwengu wa roho. Kamata moto kwa jina la Yesu. Sema leo nawaka moto. Sema leo nawaka moto. Sema leo nawaka moto. Rekapo yanderea baba. Unaenda kunena kwa lugha kidogo tu. Yaani ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu huwa hajaji hivi hivi ukiwa uko serious. Umekaa uko serious kinamna fulani hivi haji.
Amen.
Maana yake nini? Ukisikia wewe pasuka. Rekapo yenda roboshoto.
Amen.
Maana yake kuna kitu kinaitika.
Amen.
Usiogope mtu akushangaa, acha akushangaa.
Amen.
Atajaza mwenyewe.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niko kwenye kazi, niko kwenye biashara ya ufalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema leo nakamata moto. Sema leo nawaka moto kwa jina la Yesu. Sema leo nawaka moto. Sasa ili moto wako uwe located, yani usiwepo tu moto afu hauna cha kufanya. Maana uwe na moto alafu maana yake unauelekeza, unaudirect mahali.
Amen.
Hebu niseme haya mambo machache afu baadaye tukaombe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina kadhaa za moto, au kuna aina kadhaa za mafuta, au kuna aina kadhaa za upako au anointing. Kuna aina kadhaa ambazo ni muhimu kuweza kuzijua. Hauwezi kuomba kitu wakati hujui waomba nini. Lazima uwe na kitu specific kwamba naomba upako upi, wa aina gani, wa nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 61 mstari wa kwanza. Isaya 61 mstari wa kwanza. Anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta. Hebu sema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta.
Roho Bwana yu juu yako. Tia mafuta.
Sasa hapo anasema amenitia mafuta kuwahubiri. Amenitia mafuta kufanyeje? Usije ukasema hivi kuhubiri. Huyu ni Yesu.
Amen.
Wewe umeitwa kuhubiri? Usijiingize kwenye mchakato ambao si wako.
Amen.
Ndio maana ni vizuri kuweza kubaini nini Mungu ameweka ndani yako. Wito wako ni nini? Makusudi yako ni nini? Unaishi kwa ajili ya nini? Maana yake hicho sasa ndicho unachoomba Roho Bwana awe juu yako, ili kwamba ukiweza kukifanyaje? Koreshi yeye alitiwa mafuta ili amiliki mali.
Amen.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 50, sura ya 45 mstari wa kwanza. Haya ndiyo amwambiayo Koreshi masihi wa Bwana. Haya ndiyo amwambiayo Koreshi masihi wa Bwana. Hilo neno masihi wa Bwana maana yake mpakwa mafuta.
Amen.
Maana yake aliyepakwa mafuta. Kwa hiyo maana yake alikuwa amepakwa mafuta. Alafu anamwambia mkono wa Mungu ulikuwa mbele yake, ulimshika mkono wake ili kulegeza viuno vya wafalme. Maana yake nini? Kufungua malango yaliyofungwa. Alafu anamwambia nitakupa hazina za gizani na mali iliyofichwa. Maana yake alikuwa mafuta yako juu yake apate fedha, apate hazina kwa ajili ya kujenga nyumba ya Bwana, kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Bwana. Kwa hiyo lazima ujue mafuta yakiwa juu yako kwa ajili ya nini.
Amen.
Useme nihubiri habari njema, umeitwa. Waachie walioitwa.
Amen.
Usiige.
Amina.
Unaelewa eh? Kwa usiombeombe tu kwa sababu lazima ujue haya yamewekwa ili tujifunze sisi.
Amen. Kabisa. Amen.
Ila wewe una la kwako. Inawezekana wewe manake wewe ni msusi, unasema Roho Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta niweze kusuka.
Amen.
Alafu unatokea hapo.
Amen.
Roho Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta ili kushona nguo. Maana kuna watu usidharau kazi.
Kuna watu walipakwa mafuta kutokea mbinguni kwa ajili ya kushona mavazi ya makuhani.
Amen.
Mafundi special. Sio kila mtu anakushonea wewe.
Amen.
Kuna watu special lazima Mungu awapake mafuta kushonea sawa sana utukufu wa Mungu.
Amen.
Sio unaendaenda ovyo ovyo tu.
Kabisa.
Ndio maana tunahitaji wapako mafuta wa Bwana washonaji.
Amen.
Wapako mafuta wa Bwana mamalishe, mamantilie. Hatuli ovyo ovyo.
Amen.
Tunakula mahala ambapo kuna mtu amepakwa mafuta. Maanake Roho Bwana yuko juu yake.
Amen.
Maanake nini? Ukienda kwa ambaye pepo yuko juu yake unakula manyungunyungu. Sikiliza, kila jambo unaloona duniani halipo kwa bahati mbaya.
Amen.
Wewe nenda tu kwa jamaa na nini na nini kule, unajikuta unakula mavitu ya ajabu ajabu, ndio maana uachi kwenda, afu tumbo haliachi kuuma.
Oh my God.
Umekula limbwata. Unabaika baika tu ovyo ovyo, ndio maana unaona matoto ya ajabu ajabu tu. Lazima wawepo watu waliopakwa mafuta ambao wana mafuta ya Mungu yako juu yao, alafu ni mamalishe, mama ntilie, babalishe, wako pale wanapika, tunakwenda kula kwao. Kwa nini? Kwa sababu tuna uhakika na chakula chao, kwa sababu upikaji wao hawaongozwi na akili zao, hawaongozwi na mawazo yao, hawaongozwi na mizimu. Kuna Roho Bwana yuko juu yao, maana yake kila watakachopika hiyo product itakuwa iko vizuri.
Amen. Amen.
Unaelewa?
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Kwa hatuendeeni tu ovyo. Tunachungulia kwanza, unaona kwa unakuta 30 na umekaa pale, naomba pilau. Tamu kweli. Unakula kinyesi cha mtu. Kwa mchezo. Dunia ina mambo mengi, tunalogwa kwenye vitu vingi.
Amen.
Asikudanganye mtu. Kwa tunahitaji watu ambao wako anointed. Eti oh, hii kazi hata sitaki kuomba sana. Nani nimekwambia wewe? Pastor Joshua, unaenda kushikwa kichwa. Kichwa ni sensitive sana. Unashikwa kichwa jamaa moja hivi limelala kwa mganga wiki mbili. Ndio inanyoa nywele zako na inashika kichwa chako, kichwa. Umekaa umeweka miguu yako, mama unashukwa na mama fulani hivi limeenda kwanza limepotea wiki moja. Alafu likaja unashangaa tu na wewe unapea tu, niende tu kwa fulani, niende wewe sikiliza. Utawekewa mavitu ya ajabu. Unatoka pale kichwa mzito ni ndoto za ajabu ajabu. Nini? Ushakomba. Shetani hajawahi kufanya biashara ya mchezo. Shetani anapokuja mnaingia mkataba, nitakupa wateja ila kwa wateja wako nataka kuna nyota nazitaka. Wewe nenda nenda tu. Kwa tunahitaji watu waliopakwa mafuta. Ndio maana lazima Roho Bwana awe juu yako, ili sasa akusaidie kwenye lile jambo, akuwezeshe kwenye lile jambo. Tunahitaji duniani. Kwa nini? Ukiwa vile Mungu atakuletea watu, atakuletea watu ambao asingependa wapotee, asingependa waharibike, atawaongoza waende kwa fulani, kwa sababu amepakwa mafuta kwa ajili ya hilo jambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema leo nawaka moto kwa jina la Yesu. Sema leo nawaka moto kwa jina la Yesu. Kwa hiyo anasema Roho Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Sasa usiweke pale sasa kufanyaje? Kuhubiri Injili. Hiyo ni kazi ya watu.
Kabisa.
Ni nini wewe ambacho sasa unataka kutie mafuta? Ndio unamwambia Bwana, Roho wako awe juu yangu, Roho wa Bwana awe juu yangu, ili kwamba unitie mafuta kuhubiri habari. Habari. Sisi tunasema habari njema, tunahubiri Injili. Wewe usiseme habari njema kama sio habari njema. Utasema kama ni mamalishe, nitie mafuta ili kwamba nifanye kazi ya umamalishe.
Amen.
Mtu aliyepakwa mafuta anafanya kazi ya mamalishe. Kwenye Biblia walikuwepo wapishi waliopakwa mafuta, wako anointed, wamepakwa mafuta, wananena kwa lugha, wanaenda chakula cha mfalme. Sio mtu mtu tu. Wewe huoni rais au viongozi hawapikiwi na mtu ovyo, na watu special. Mtu anasema mimi nipikiwe na watu special, anatakiwa. Ndio maana kila rais anapoingia madarakani anaingia na wapishi wake na watu wake, haingii na wale aliowakuta hawajui.
Kabisa.
Alafu upo upo tu, yani uko tu. Sikiliza, Kuna wengine wao Mungu amewapaka mafuta kusafisha madhabahu ya Bwana. Wanahitaji upako wa Roho Mtakatifu. Unaambia Roho Mtakatifu, nipake mafuta ili kwamba nitumike kwenye kazi hii sawa sawa ipasavyo, kusafisha nyumba ya Bwana.
Amen. Amen.
Hatusafishaji nyumba ya Bwana ovyo ovyo.
Kabisa.
Sikiliza, kila unachokiona kina roho nyuma yake.
Amen.
Kama kuna kazi nzito na kazi ngumu ni kudili na vitu ambavyo Mungu ameviweka. Shetani hakuachi salama. Ana uwezo wa kukuchomoa akakaa yeye, afu akasafisha yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasafisha yeye. Kwa lazima Roho wa Bwana awe juu yako, ili kwamba hakuna kukutoa kwenye kiti, hakuna kukutoa kwenye hiyo eneo, hakuna kukutoa. Maana yake unakava, Roho Mtakatifu anakuatamia. Hicho ndicho ambacho tumuombe Mungu jioni ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa aina kadhaa za upako, au kuna aina kadhaa za upako wa Roho Mtakatifu. Kwanza, neno upako lisikuchanganye. Neno upako lisikuchanganye. Neno upako lisikuchanganye. Upako maana yake ni mtu aliyepakwa mafuta. Mtu aliyepakwa mafuta ndiyo maana ya upako. Neno upako limetokana na mpako mafuta. Maana yake mpako mafuta wa Bwana au masihi wa Bwana, hilo neno upako. Huwezi kukuta hiyo kwenye Biblia neno upako, lakini utakuta masihi wa Bwana ni neno ambalo limetokana na masihi wa Bwana au mpako mafuta wa Bwana. Vizuri, tunaelewana mpaka hapo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa eneo la kwanza au aina ya kwanza ya upako ni upako unaohamishwa kutoka kwa mtu. Ni upako unaohamishwa kutoka kwa mtu na yeye yupo hai. Maanake upako unaohamishwa, hiyo ni aina ya kwanza ya upako. Upako unaohamishwa kwa mtu. Upako unaohamishwa kwa mtu alafu yeye mwenyewe yuko hai. Upako unaohamishwa kwa mtu tunauona wapi huu? Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa pili. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa pili. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Mstari wa pili. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Kwa tunaona mtu ananyang'anywa madaraka. Kuna mtu ananyang'anywa madaraka, yuko hai. Ananyang'anywa utendaji kazi, yuko hai. Alafu unaenda kwa mwingine, maana yake upako unahama. Ehe, ile mstari wa 13, mstari wa 13, Samueli wa kwanza 16:13. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. 14. Basi Roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli. Yani immediate mafuta alipomwagwa juu ya Daudi, Roho wa Bwana akahama akaingia kwa Daudi. Kahama kwa Sauli. Maana yake ule upako, alafu ule upako ulipoisha ikaja roho mbaya ikaanza kumsumbua. Tunaona upako uliohamishwa, unahamishwa mtu akiwa hai. Kwa kuna upako wa kuhamishiwa. Kwa unapokuwa unaomba, hii sio matakwa yako, ni Mungu ana uwezo wa kuhamishia upako.
Amen.
Uombe, yaani wewe uombe, ile inakuonyesha tu kwamba unaweza ukaja upako ambao umehamishwa kwako, alikuwa nao mtu, Mungu anakupa wewe.
Amen.
Kwa nini? Umejiposition kwenye eneo ambalo anakuona unafaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Sauli alipoteza hiyo kitu. Namba 2, upako uliorekebishwa. Upako uliorekebishwa. Kuna upako, aina ya upako ambao kabla haujaja kwa mtu unarekebishwa kwanza. Yaani kabla haujaja kwako Mungu anaurekebisha kwanza. Upako uliorekebishwa. Huu ndio upako aliokuwa nao Joshua Kutoka kwa Musa. Upako huu alikuwa nao Joshua, upako wa uliorekebishwa alikuwa nao Joshua kutoka kwa Musa mtumishi wa Bwana. Maanake huu upako alikuwa nao mtumishi wa Mungu Musa. Mungu akaumodify, akaurekebisha, alafu akampa mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka sura ya 34 mstari wa 9 hadi 12. Kutoka 34 mstari wa 9 hadi 12. Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima na maarifa. Alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso. 11 Katika ishara zote na maajabu yote ambayo Bwana alimtuma kuyatenda katika nchi ya Misri kwa Farao na kwa watumishi wake wote na kwa nchi yake yote. 12 Na katika ule mkono wa nguvu wote, tena katika ule utisho mkuu wote aliyoutenda Musa machoni pa Israeli. Kwa tunamwona Musa alikuwa amepakwa mafuta, lakini yale mafuta, ule upako ukahamishwa. Tunaona Musa aliweka mikono juu ya Yoshua, kwa hiyo akahamisha, Mungu akahamisha kupitia mikono ya Musa, akahamisha ule upako ukaingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa alikuwa na upako wa kuwatoa wana wa Israeli Misri. Maanake alikuwa na upako wa kiinjilisti, upako wa kuwatoa wana wa Israeli Misri. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anawatoa anawapeleka jangwani. Lakini Joshua yeye alikuwa na upako wa kuwavusha mto Yordan na kuwamilikisha baraka zao. Maanake upako uliorekebishwa ambao alikuwa nao mtu, Mungu akauhamisha akampa mtu mwingine ili aweze kumalizia kazi. Unaitwa upako wa kumalizia mission. Ndio maana maandiko yanasema utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Maana kuna upako utakaorekebishwa. Haleluya. Maana kuna upako ambao Mungu ataurekebisha alafu ataupa kanisa la mwisho. Maanake watendakazi wa kanisa la mwisho, maanake watumishi wa Mungu wa kanisa la mwisho wataupokea huo upako ambao utawafanya watu waingie kwenye baraka zao na kwenye channel zao. Namba 3, upako mpya au upako original au fresh anointing, upako mpya. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Huu ulikuwa ni upako aliokuwa nao Eliya wa kuzuia uovu kwa dharura. Upako siku zote na upako original, upako mpya, huo unakuja kwa purpose maalum. Yaani huo unakuja kwa issue nyeti. Upako mpya ukaja juu ya Eliya Mtishbi mgeni wa Gileadi. Ulikuja kwa ajili ya kuzuia uovu kwa ghafla. Ulikuja kwa ajili ya kuzuia uovu. Kumbuka maandiko yanasema wakati Joshua amepiga Yeriko, alitoa kiapo kwamba mtu asije akajenga Yeriko tena. Lakini baadaye tunaona akainuka Ahabu. Ahabu akatawala. Ahabu alipotawala akatoa mianya. Uovu ukaanza. Akainuka mtu kwenye utawala wake anaitwa Hieli Mbetheli kuijenga Yeriko. Ndio tunaona ile Yeriko ilipojengwa watu wakaanza kumwabudu Baali. Biblia inasema ndipo Eliya Mtishbi mgeni wa Gileadi akatokea. Maana yake ni upako mpya. Fresh anointing inakuja kuzima mambo ambayo yameinuka na hakuna namna ambavyo inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka kwa habari ya ukuta mnara wa Babeli, Mungu alishuka mwenyewe.
Amen.
Maana yake kuja kuzuia uovu. Huu ni upako usio wa kawaida. Ndio maana akasema naifunga mbingu, hakutakuwa na mvua ila kwa neno langu. Watu wakifikiri kwamba alikuwa ni mtu wa kawaida, alikuwa ni Mungu ameshuka juu ya Eliya.
Amen.
Hakumtuma serafi wala kerubi, ni Mungu mwenyewe alishuka juu ya Elia, kwa sababu ndio ameuzuma akashikilia kila mahali. Maana yake ni Yesu mwenyewe alikuja kwa upako mpya. Nasema upako mpya uje juu ya maisha yako kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kuzuia vifo kwenye familia yako, kwa ajili ya kuzuia ajali kwenye Tanzania hii, kwa ajili ya kuzuia mambo yasiyofaa kwenye nchi ya Tanzania. Sema napokea kwa jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Fresh anointing. Rekapo ya mandoro moshekeri ya makapa. Irahatara mandoro moshekeri ya mama. Irahatara. Hebu usimama sasa, anza kunena kwa lugha. Nena kwa lugha sasa. Reka hatoro moshekeri ya makamandoro ba. Iroho rakapa ya taramandoro. Ukiweza kukaa unaweza kukaa, ukiweza kusimama unaweza kusimama, lakini nena kwa lugha, nena kwa lugha. Iroko poshatarababa. Fresh anointing. Romo shekeria baba. Upako uliorekebishwa. Ramandoro moshenderia makaba. Upako uliohamishwa. Rekapo ya manderia makapa ya iroko po ya ndarababa. Roho Bwana yu juu yangu. Roko poshatarababa. Maana amenitia mafuta. Roko moshenderia makaba. Leo nitie mafuta, nitie mafuta, nitie mafuta. Iroko poshandaraba. Iroko po ya mandarababa. Nitie mafuta, nitie mafuta, nitie mafuta. Iroko poshandarababa. Iroko ya mbele ya mandarababa. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Libaraba torobo shatarababa. Iroko poshandarababa. Nitie mafuta, nitie mafuta. Irama kamandorobo. Irakapa ya bashotoroba. Fresh anointing, upako original. Irakapa yandarababa. Iroko posheteria mandarababa. Irakapa yandarababa. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Rikapa yatarababa. Fresh anointing, roko poshakapa. Upako uliohamishwa. Ramandorobo shababa. Upako uliorekebishwa. Rakamandorobo. Iroko ya mandaraba. Irakapa yandarababa. Rakapa yeteria mandorobo. Iroko yandarababa. Irakapa yandarababa. Fresh anointing, roko poshandarababa. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana. Iroko ya mandarababa. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana. Iroko yandarababa. Irakapa yandarababa. Eria mandorobo sheteria mandarababa. Iroko yatarabandaraba. Roho Bwana, Roho Bwana. Irakapa yandaraba. Fresh anointing, fresh anointing. Upako mpya. Ramandorobo shandarababa. Iroko ya mandarababa. Iroko ya mandarababa. Iroko shandarabandaraba. Irakapa yamanaba. Upako original. Roko yandaraba. Iroko yandaraba. Irakapa yandaraba. Oh, rekapa yandaraba. Erakapa yandorobo. Iroko ya mandaraba. Yahuishe yale maneno uliyosema nami. Oh, rekapa yandaraba. Yahuishe yale maneno uliyosema nami. Iroko yandaraba. Siku 30 hizi. Oh, rekapa yeteria mandaraba. Yafanye kuwa na uhai, yafanye yaishi. Oh, rekapa yandaraba. Maana imeandikwa, roho ndio itie uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya ninayoambia ni roho, tena ni uzima. Ile roho iliyo nyuma ya maneno niliyoyasikia ndani ya siku 30, katika jina la Yesu yakainuke tena, yakatiwe moto, yakawashe moto. Irokopo yandaramandorobo, irokopo shatarababa, erakapayandaraba. Elia alijenga madhabahu ya Bwana iliyokuwa imevunjika, nasi Bwana tumejenga madhabahu yako, tumejenga madhabahu. Washa moto madhabahu zetu, washa moto madhabahu zetu, washa moto madhabahu zetu. Irakapayandaraba, irokopoyandaraba. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Irakapayandaraba, maana umekuja kutupa moto duniani. Oya kamanderebadababa, irokoposhandeyaba, iramandoroboshandaraba, eriamandaraba, erakapayandaraba, erokopoyamandaraba, erakapayataramandaraba, irokoposhandaraba, katika jina la Yesu. Imakapayataraba, erokopoyantaraba, irokopoyandaraba, iramamama, eriamandorobo, erakapayataraba, erakapayeteriamandaraba, orokoposhakapababa. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Irakapayatarababa, kuna udhihirisho. Irakapayandarababa, kuna mguso wa kiungu mahali hapa. Rema shotorobo baba, kuna kupaishwa kwa Roho Mtakatifu. Rekapayeteriamandaba, kuna kupandishwa juu na Roho Mtakatifu. Rekapayandarababa, kuna kuwashwa moto. Irokoposhakapa, leo nawaka moto kwa jina la Yesu. Irakapayamandaraba, irokoposhakapa, sitabaki kuwa kawaida. Rokoposhakapa, iramashengeria baba, sitabaki aliyechoka. Rekapayandaraba, sitabaki asiyeweza, sitabaki vile oh nilivyokutwa Sitabaki vile, sitabaki vile. Robo shendelia mama mama mama. Irakapayanda na baba. Irokopo shetetele. Irakapayende mama. Irakapayanda na rokopoyanda na baba. Irokopoyata baba. Irokoposhatara baba. Thibitisha lile neno, thibitisha lile neno, thibitisha lile neno, thibitisha lile neno, thibitisha lile neno. Irakapayanda robo. Irakapayanda baba. Dhihirisha nguvu zako, dhihirisha moto wako, dhihirisha maarifa yako, dhihirisha neno lako, dhihirisha ukuu wako, dhihirisha mamlaka yako, ijulikane leo. Oh, rikapayana. Tumefanya haya kwa neno lako, tumefanya haya kwa neno lako, tumefanya haya kwa neno lako, ijulikane Bwana. Irokopoyamanderia mama mama mama, iromoshenderia mama mama mama, irakapayandara, erakapayatarama, irokoposhakapa. Tumekuja nayo rikapaya mama, tumekuja nayo ya Bwana. Oh, rikapayandaraba, tumekuja nayo ya Bwana, tumekuja nayo ya Bwana. Irokoposhatatara, erakapayeteria mandorobo, irokopoyakaparama. Mahala alipo Roho Mtakatifu, tumekuja nayo ya Bwana, tumekuja nayo ya Bwana. Mahala alipo Roho Mtakatifu, kama vile ambavyo Daudi alienda kwa Samueli mpaka Nayothi, rokopoyakapaya baba. Oh, rikamandorobo shepe eria manderia baba baba baba, erakapayandara baba. Sauli akatuma watu wakamkamata Daudi. Walipofika Nayothi wakutana wale manabii, oh, wakapokea, wakanena kwa lugha, wakaanza kutabiri, wakaanza kutabiri, wakaanza kutabiri. Rekapayakapa, akatuma wengine, oh, walipofika Nayothi nao wakatabiri. Rokoposhakapa, tumekuja Nayothi ya Bwana, tumekuja Nayothi ya Roho Mtakatifu, tumekuja Nayothi yako. Irokopo yanderia baba baba, erakapa yandara baba, erokopo yamanderia baba baba, erakapa yandorobo. Tubatizwe kwa moto wa Roho Mtakatifu, tubatizwe kwa moto wa Roho Mtakatifu, tubatizwe kwa moto wa Roho Mtakatifu, tubatize, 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 tubatize. Oh, yeye ajaye atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Tubatize Roho rekapa yandorobo. Yesu tubatize, Yesu tubatize. Le rikapa yandorobo shaba, rekapa yandorobo, washa moto tuakapayetere erakapa yandorobo irokopo ya mandaraba. Nikamandorobo shakaba, akawavuvia mpokero Mtakatifu. Rekamandorobo shaka, akawavuvia mpokero Mtakatifu, maana alikuwa bado hajaja. Oh, rikamandorobo sheperea baba. Yesu tuvuvie kwa neno lako ambalo tumelisikia ndani ya siku 29, neno lako tunalisikia, maarifa uliyoleta kwetu, oh, ujumbe ulioleta kwetu. Rekapayatarababa, tuvuvie, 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 tuvuvie maisha yetu, tuvuvie hali zetu. Oh, jambo jipya lizaliwe, hali mpya izaliwe katika jina la Yesu. Kujiweza kutokea ndani yetu, kufaulu kutokea ndani yetu, kufika payeterea mama mama erokopoyanda baba era mama mashenderia mandorobo era kapayataraba eria mama mama sheteria mandaraba oya kapayataraba baba era kapayeteria makapa. Ile minyororo ikakatike sasa, zile kamba zikatike, zile vifungo vikaachie sasa, maana upako uvunja nira, upako ufungua vifungo. Rekapayeterea baba baba erikapayandara baba. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana kwenye kapaya kapa, fungua mioyo iliyofungwa, fungua akili iliyofungwa katika jina la Yesu. Rekapaya kapaya mama, mikono iliyofungwa kamba, oh, zikatike hizo kamba, miguu iliyofungwa kamba, hata asiende. Rekapaya tarababa, tufunge mshipi, tufunge mshipi wa nguvu katika jina la Yesu, tayari kwa ajili ya kutoka, tayari kwa ajili ya kwenda, tayari kwa ajili ya kusaidika, kwa ajili ya kwenda mbele. Rokopo ya tarababa, erakapa ya tata, eria mandorobo shakapa, eria mama masheteria mandorobo, erakapa ya tarababa, iromo shandaraba, eramakapa yeteria mandoro, rekapa yeteria mandorobo, rekapa yetetete, erakapa yandarababa, eria mandorobo sheketete, erakapa ya tarababa, erakapa yandorobo shepepele, erikapayata, erikapayataraba, imorakapa, erakapayataraba, eriamashotoroboha, Macho yangu yakaone tena vile ambavyo sikuviona oh, miaka iliyopita. Macho yangu yakaone tena, yafunguliwe macho yangu yakapate kuviona vile nilivyowekewa na Bwana, nilivyokirimiwa na Bwana ambao sikuviona before. Rekapayetetete, mikono yangu ikashike ikakamata vile ambavyo sikuweza kuvikamata before. Rekapayete, miguu yangu itembee iende safari ile ambayo sikuweza kwenda before. Rekapayetetete eria mama mama erakapayataraba, biashara yangu kiwango chake kifike mahali ambako hakuweza kwenda before. Rekapayataraba, ujuzi wangu, huduma yangu iende mahali ambapo haikuweza kwenda before. Irokopoyanana mama, neno la kinywa changu liende mahali ambapo lisikiwe mahali ambapo hawakuweza kusikia, halikuweza kwenda before. Rekapayetereba baba, oh rikamandoroboshapa eriamantarababa. Leo tukageuzwe erakapayama, mafuta yatugeuze katika jina la Yesu, kama vile Yakobo aliona kwenye ile nchi inaitwa Luzu. Oh rikapayamama, alichukua ile nguzo ambayo alikuwa ameweka kichwa chake akamiminia mafuta. Oh, tangu siku ile hapakuitwa Luzu tena, paliitwa Betheli, nyumba ya Mungu. Rekapayeterea baba, oh yakapayamandoro, mimina mafuta yako juu ya nguzo, mimina mafuta yako juu yangu, mimina mafuta yako kwenye kinywa changu, mimina mafuta yako kwenye mikono yangu, mimina mafuta yako. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Rekamandoro boshenderia mama mama. Rekapayatarababa, rekamandorobo sheteria mandorobo, rekapayatarababa, rokoposhetetete, erakapayandarababa, erikapayandarababaha, erikapayandorobo. Oh, tumekuja kwenye Nayothi ya Roho Mtakatifu, tuko Nayothi ya Roho Mtakatifu. Rematorobo shapa, ambukiza ndani yetu upako, ambukiza maarifa, ambukiza uweza, ambukiza ubunifu, ambukiza hekima, ambukiza neema oh iliyozidi. Rekapayandorobo shepebebe, rekamandorobo erakapayata eriamandorobo shapa, rekapayata rababa, rokoposheteriamandaraba, eriamandorobo shapapa, erakapayatatata, eriamandorobo shepebebebe, erakapayandarababa, erakapayatarababa. Katika jina la Yesu, upako vunja nila, vifungo vikavunjike, vifungo vya utumwa, vifungo vya ugumu, erikapayandorobo, erakaparaba, vifungo vya uziwi, vifungo vya utasa, katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, hii ndiyo saumu niliyoichagua kufungua vifungo vya uovu, kufungua nira. Oh, rikapayandaraba, kamba za nira, erakapayamama, nira shingoni, vifungo vya uovu, katika jina la Yesu. Upako vunja nira, rekapayetetete, erakapayandaraba. Waweke huru watu wako, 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 maana umesema Bwana, oh rikapayandorobo. Oh, Bwana akiwaweka huru, mwana wa Mungu akiweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Rekapayandorobo. Kuna mtu mmoja leo Bwana awe huru kweli kweli kwenye mambo ya fedha, awe huru kweli kweli kwenye mambo ya biashara, awe huru kweli kweli kwenye mambo ya familia, mambo ya ndoa, mambo ya watoto wake, katika jina la Yesu awe huru kweli kweli kwenye ile jambo ambalo amekaa nalo miaka mingi, siku nyingi, awe huru kweli kweli. Mafuta yako erikapayandorobo eria mama masheteria baba rekapayandara baba rekapayetete rekamandorobo sheteya rekapayandara baba eriamakopoyatara baba rekapayatorobo shapa katika jina la Yesu. Rikapayataraba oyakamandorobo sheteyaba rekapayandara baba rekapayandorobo sheteria baba erikapayapa eriamandorobo shapa baba rekapayataraba baba oh rikapayandaraba erikapayatarababa oyakapayandorobo shepebe rekapayenderia mandorobo eria mama masheteria mama mama oh rikapayataraba imo rikapayana erikapayandorobo rekamandorobo shekete rekapayatarababa. Ninahama kwa jina la Yesu. Rekapayatarababa irokoposheteria mama mama Rekapayataramandorobo, rekapayeteriamandorobo, rekapayetetete, rekapayandarababa, oyakapayeteriamandorobo, rikamandorobo, sheteriababa, o rikapayandaraba, erakapayeteriamandorobo, eria mama mama, irokopoyatarababa, erakapayandorobo, rekamandorobo, irakapayatarababa, erakapayetetete, irakamandorobo shakapa, katika jina la Yesu. Irokopo shakapa, irakapayandarababa, erikapayandaraba, eria mama mama, erakapayataraba, rekapayetetete, eriamandorobo sheketete, erakapayandaraba, remandorobo sheteriamandaraba, erakapayataraba. Oh, vilivyokaa viamke sasa katika jina la Yesu, vilivyolala vikamke katika jina la Yesu. Oh, rikapayandaraba, yasiyowezekana yakawezekane. Rokopo shakapa, vilivyokufa vikaishi. Rokopo yakapa. Oh, Roho aliyemfufua Yesu akikaa ndani yetu ataihuisha na miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Rekapayetetetete, irokopo yakapa. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, fufua, huisha. Rekapayetetete, rikapayandarababa, fufua huduma, fufua kazi za mikono. Oh, rikapayetetete, eria mama mama. Bwana, fufua kazi yako, fufua kazi yako katikati ya miaka. Rekapayetetete. Oh, wale watumishi wako uliowaleta wamekufa, hawawezi kufanya tena, hawawezi kwenda tena. Fufua sasa, fufua sasa, fufua sasa, fufua sasa, fufua kazi yako, fufua makusudi yako. Rima eraba roho imahandaraba rekamandorobo rekamandorobo shapababa eriamandorobo shapababa rekapayeteriamandaraba. Fufua ile biashara, fufua ile kazi ya mikono. Rekapayetete eria mama mama erakapayandorobo ira rakapayandorobo erakapayandarababa erikapayarababa eriababa shodorababa eriamandorobo irakapayandorobo Nikamandorobo shakapa, eria mashetetea, imahande ya makapa, eria makapa yataraba, inoha rakapa, imandorobo shende ya baba, irokopo yakapa. Glory, glory, glory. Rekapa yeteria mandorobo. Glory, glory, glory. Oh, rikapa ya mama mama. I see glory. Oh, yakapa yakapa. I see glory of God. Rema shorobo shapa. I see glory. I see glory. Rema shotorobo shapa. Glory, glory, glory. Irakapa yakapa. Irobo shele ya mandaraba. Iroko ya mama. Eria mama shende ya mama mama. Erikapa yataraba. Rekapa yeteria mandorobo. Rekapa yataramandorobo. Isha. Erakapa. Eria mandorobo shakapa. Eria makapa yandorobo shapa. I see glory. I see glory. Ineko shataramandorobo. Irokopo shatatara. Rekamandorobo shapaba. Tufunge mshipi wa nguvu. Roho wa Bwana. Oh, tufunge mshipi wa nguvu. Bwana, tufunge mshipi wa nguvu. Rekapa yeteria baba. Irokopo. Fresh anointing. Upako uliorekebishwa, upako uliohamishwa. Rekamandorobo shapaba. Roho wa Bwana uwe juu ya kila mmoja. Roho wa Bwana uwe juu yetu. Tupake mafuta, tupake mafuta, tupake mafuta, tupake mafuta mwenyewe, maana maandiko yanasema mafuta yale mliyoyapokea kutoka kwake, maana mlipakwa mafuta na yeye, mlipakwa mafuta na yeye, mafuta yaliyo ndani yenu yatawafundisha. Oh, rikapayato irakapayata erabashotoroboshapa. Tayari kwa ajili ya mapokeo, tayari kwa ajili ya kupokea ushindi, tayari kwa ajili ya kupokea mwanzo mpya, tayari kwa ajili ya kupokea, kwa ajili ya kupokea biashara, kwa ajili ya kupokea fedha, kwa ajili ya kupokea mtaji. Oh, rikapayatarababaha iro imahara eroho ataraba eriamandorobo sheteria baba irokopo yakapa eria haramandorobo shababa imahandara baba erakapa yandorobo eria mama masheteria mandaraba erikapa.
Madhabahu iwashe moto, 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 moto usiozimika. Erakapa ya torobo, madhabahu iwashe moto, madhabahu ya moyo iwashe moto, madhabahu ya biashara iwashe moto, madhabahu ya uchumi imara iwashe moto. Irakapa ya torobo, madhabahu inayobadilisha iwashe moto, madhabahu ya neno anayebadilisha iwashe moto, madhabahu ya neno inayobadilisha iwashe moto. Rekapayetetete rekapayandoroboshataraba rikamandorobosheteriamandaraba herakapayandorobosheteriamandaraba hero rakapayandaraba hirokokoshataramandaraba herahataramandarobosha rakapayamandorobosha
Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo.
Moto washa Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana,
Pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana,
Pokea Roho wa Bwana, pokea sifa milele. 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 Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Pigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi ya ushindi zaidi.